Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 6 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya. Binti Zamda alikuwa anaendelea kutusimulia simulizi ya maisha yake. Katika sehemu ya 5 aliishia kutusimulia kisa hiki. Alituambia kwamba mazungumzo yetu yalipokoma, niliinuka katika kitanda na kwenda kufunga dirisha na kuvaa nguo zangu za kawaida ambazo napendelea kwenda nazo kazini. Nikajirudisha kitandani kutafuta usingizi. Kwa bahati nzuri niliupata na nililala. Nakumbuka kwenye saa 8 hivi nilianza kuhisi kama navuliwa nguo ambazo nilikuwa nimevaa. Nilifungua macho yangu ili kumtazama huyu ambaye alikuwa akinivua nguo kwamba alikuwa ni nani. Kwa maana alishamaliza kunivua juu, sasa alibakiza chini tu, yaani katika suruali yangu. Sehemu hii ya 5 tulijiuliza kwamba ni kiumbe gani ambaye anamvua nguo Zamda na itakuwaje? Je, atafanikiwa kumvua nguo Zamda ama hatofanikiwa? Karibu tufuatilie sehemu hii ya 6 ili tuweze kujua ni nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue. Karibu. Kitendo cha kufumbua macho, nilimwona mume wangu akiwa katika umbo la mbwa, yani mbwa mwitu, yani wale mbwa mwitu wa msituni ambao walikuwa na manyoya kila sehemu ya mwili wao. Ndivyo alivyokuwa mume wangu. Tena macho yake yalikuwa yakitoa mwanga mwekundu hivi, kuanzia miguu, mikononi hadi usoni kote, huku mume wangu alikuwa na manyoya mno. Sehemu yake ya siri ilikuwa imesimama. Uvumilivu ukanishinda. Nilijikuta nikipiga kelele kuliko hata kawaida. Mama! Lilikuwa ni sauti ambalo lilimpoteza kiumbe yule, yaani mume wangu, kisha kuzimika kwa taa yangu ya mule ndani ambayo iliungua kwa kupasuka, huku vipande vipande vingine vikinirukia. Kiza kikatawala eneo zima la chumba changu. Umeme nje ukazimika, wingu kubwa likatanda na mvua ilianza kunyesha. Kunyesha kwa mvua hii kulikumbana na ngurumo za radi ambazo hazikuacha kumulika tena kwa kasi. Nikawa ni mtu ambaye nina hofu sana. Mapigo ya moyo wangu yalienda kasi kiasi kwamba nusu kufa, nusu kupona. Jasho halikuacha kunitoka. Nikajitazama vizuri katika eneo langu la kiuno, kwa maana nilihisi maumivu makali. Niliona kukiwa na alama kama ya makucha hivi. Hii ilizidi kuniogopesha sana. Nilitetemeka mwili kuliko hata jenereta linavyotetemeka. Niliandamwa na sintofahamu juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikiwa katika hali hii, ghafla simu yangu iliita. Nikatupa jicho kutazama kwamba ni nani. Niliona jina la mume wangu. Msikilizaji, kidogo nikapata ahueni. Nilisogeza mkono nikachukua na kupokea, kisha niliongea huku nikihema juu juu. Mume wangu, njoo unisaidie. Nakufa, nakufa mke wako, nakufa mimi. Kuna nini Zamda? Kuna nini mke wangu? Mbona sielewi? Nimekuona mume wangu, nimeona yani umekuwa mdudu, sijui paka, sijui mbwa mwitu, sijui kitu gani, na unataka kunila mume wangu. Nakufa, nakufa. Umefunga dirisha kwani? Mume wangu aliuliza kwa hasira mno. Nikatupa macho yangu katika dirisha, niliona pamefungwa. Ilibidi nimjibu kwamba nimefunga, lakini mume wangu alikuwa ni mtu mwenye hasira kuliko kawaida. Alinigombeza hata kama ulikuwa ni usiku. Nani ambaye amekuambia ufunge dirisha? Kwa nini uko mbishi wewe? Lakini ningefanyaje sasa wakati mimi naogopa?
Na ninakwambia kwamba niko peke yangu, naogopa mume wangu, lazima nifunge dirisha. Hebu fungua dirisha. Fungua dirisha, usifunge. Mimi naogopa. Hayo ndio madhara kutonisikiliza. Madhara yake ndio hayo sasa. Una maana gani? Usiku hivi sasa. Hebu fungua dirisha uone kama utalala ukiwa na hofu kiasi hicho. Mume wangu aliniambia. Masikio yangu yalipitisha sauti za mume wangu ambaye alinigomba zaidi na zaidi. Isitoshe ni kwamba alikata simu. Nami nikataka kumpigia tena lakini hakupokea. Hii ikazidi kunichanganya kuliko hata mwanzo. Njia pekee ambayo niliona inafaa ni mimi kufungua dirisha kama ambavyo aliniambia. Nilisogea katika dirisha na kufungua, kisha nilivua nguo zangu na kurudi tena kitandani nikiwa na nguo za kulalia, yaani night dress. Nakumbuka nilipata usingizi kama kwenye saa 10 hivi, lakini sikuacha kuota ndoto ambayo ya kila siku kwamba nafanya mapenzi na mume wangu, tena akianza kuniingiza pete katika simu yangu ya siri, kisha anatoa na tunaendelea kufanya mapenzi. Nilipozinduka nilijikuta nikiwa nimeloa kama ilivyokuwa kwa siku nyingine. Nikawa ni mtu wa kukaribisha maswali kuliko hata kawaida. Niliwaza kila sekunde, kila dakika, kwa maana sikujua hali hii inatokana na kitu gani au itaisha lini. Kulipopambazuka nilizungumza na mume wangu ambaye aliniuliza mara baada ya kulala nini kiliendelea. Nami nilimsimulia, kisha nilimwomba msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea jana kwa kutomsikiliza. Nilijiona mimi ndio mkosefu. Nilijiona sijatekeleza kile ambacho yeye aliniambia. Kuna mtu ambaye huenda ulimsimulia kile ambacho umekiota. Ni nani huyo? Aliniuliza mume wangu. Hadi kufikia hatua hii sikuwa na namna zaidi ya kumwambia kwamba ni nani ambaye nimemsimulia. Ni Agi. Nilikwambia nini? Nisamee mume wangu. Na kuomba unielewe ninapozungumza na wewe. Hao watu ambao unawaamini ndio wanakupa ndoto za ajabu ajabu hao. Tunatakiwa kuishi na amani. Umeona sasa? Au unaogopa kuwa mwenyewe hapo nyumbani? Mume wangu aliniuliza. Lilikuwa ni swali la mtego wa panya, yaani unaingia ndani alafu kutoka inakuwa kazi. Kwa sisi wa Makonde tutakwambia hili ni lidema. Nami nilijikuta naingia katika mtego huu mzuri ambao mume wangu aliutega kwangu. Kwa haya ambayo yanaendelea, mume wangu, naomba unipatie mtu. Na kuomba kweli unipatie mtu. Yaani naogopa. Nataka niongee na Sofia ili aje hapo kama hutojali. Mume wangu, Sofia tena? Hakuna mtu mwingine. Dunia sasa hivi inahitaji watu ambao unaofahamu sana, ndio uwe nao karibu na sio vinginevyo. Sofia atakuwa hapo, alafu mimi nikirudi nitajua itakuwaje. Umesikia mama? Aliniambia mume wangu. Sio tutajua ni kwamba aondoke. Sitaki kuwa na wifi humu ndani. Sijui kama unanisikia, hata kama naogopa. Na hili nafanya tu kwa sababu wewe haupo au kwa sababu wewe uko mbali. Sawa. Hakuna shida mke wangu. Sawa mume wangu. Nakupenda Nakupenda pia kipenzi changu. Zamda. Mume wangu alisema na simu ilikatwa. Nikabaki kuwaza nikiwa kitandani kama ni kweli nilipaswa kumrudisha Sofia mle ndani, lakini sikuwa na jinsi kwa kuwa mambo ambayo nilikuwa nayaona ama kuyaota yalikuwa sio mazuri. Niliona kama ni kitu sahihi endapo Sofia akiwa katika eneo lile. Basi nikaoga na kwenda kazini ambako nilikutana na Agi. Aliniuliza kuhusu kuota, lakini nilimficha kwa kuwa tayari nilishapewa taarifa na mume wangu. Kibaya ni kwamba nikamwona Agi miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana maisha yangu. Huna kazi ya kufanya, si ndio?
Nilimuuliza Agi, ambaye alishaniuliza swali la kwanza kama nimeota au la. He, Zamda, kwani kuna ubao mimi kukuuliza hivyo? Si jana tu ulitaka nikupe ushauri au umesahau? Bwana wewe ndio mchawi mwenyewe, na kuomba uniachie na ukae mbali na maisha yangu. Acha kufuatilia kama nimeota au sijaota, inakuhusu nini wewe? Nilimkosa binti huyo. Maskini Agi. Kwanza kilimshuka na kuwa mpole kuliko hata kawaida yake. Kwa jinsi ambavyo niliendelea kumshusha na kumnyodoa, nilimwona ni mtu ambaye amekosa sana amani, lakini kwangu nilimchukulia mnafiki. Nikamwona hafai kabisa katika maisha yangu, maana amepiga njia ambayo imenifanya nimuone mume wangu akiwa ni shetani ama jini wa kutupwa wakati alikuwa handsome boy. Nami nilimpenda kupitiliza. Najua nimekukosea, naomba unisamehe, alisema Agi. Bwana we, nenda, acha kunichosha. Msamaha bongo. Msamaha, msamaha, msamaha bongo, sina kuuliza we. We vipi bwana? Halafu hili eneo ni ofisi na sio sehemu ya umbea. Umenisikia vizuri? Sawa, nimekusikia bosi. Haya, ondoka. Unasubiri nini hapa? Ondoka wewe. Nilimchamba naye hakutaka mambo mengi, aliondoka huku akiwa haelewi hata ugomvi umeanzia wapi. Jioni ilipofika niliweka vitu vyangu sawa, kisha nilielekea katika gari na kuondoka kazini, lakini nikiwa njiani niliamulia kubadilisha barabara. Sasa nikaona ni bora kama nikipita barabara ya Magomeni ili niingie Chuno, kisha nielekee vizuri nyumbani kwetu Shangani. Sijui ni nini ambacho kilinifanya niwaze kufanya jambo hili, lakini ulikuwa ni uamuzi ambao sikutegemea kama ningeufanya, lakini ndicho ambacho kilichotokea, ambapo nilibadilisha njia na safari ya kuelekea nyumbani kwa kupita barabara hii ilianza. Nilitembeza gari kwa mwendo kawaida ambao haukuwa na mambo mengi hadi nilipofika katika roundabout ya Magomeni. Nikakata kona kuingia katika barabara ya Chuno, lakini mbele yangu nilimwona mtu akiwa amejiinamia hivi. Mtu huyu alikuwa yupo pembeni mwa barabara. Nilipomtazama vyema nilipata kuona fimbo ikiwa chini. Ilikuwa ni fimbo ambayo naifahamu. Ah, hii fimbo si ya yule mzee? Nilijiuliza. Nikataka kusimamisha gari, lakini simu yangu iliita na ni kitu ambacho kilinifanya nishindwe kusimama. Badala yake nilipokea simu na kuweka sikioni. Alikuwa ni mume wangu ndiye ambaye anapiga. Mume wangu, mke wangu, umeshatoka kazini? Ndiyo mume wangu, ndio naelekea nyumbani. Ah, sawa. Umepitia wapi mke wangu? Hii ya Magomeni. Kwani kuna nini? Sofia yupo nyumbani, anakusubiri. Ah, sawa. Mwambie nakuja. Okay, poa. Naomba usichelewe sana mke wangu, mume wangu alisema na kukata simu. Nami niliweka ile simu mbele ya gari, nikatupa jicho katika side mirror kutazama pale ambako niliona yule mtu amejinamia. Huwezi kuamini, kumbe yule mtu alikuwa ni mzee ambaye alinisaidia dawa kipindi kile, lakini safari hii alikuwa ameanza kunyenyuka na kuendelea na safari zake. Nami sikuona kama nilikuwa na haja kurudisha gari nyuma zaidi ya kuendelea na safari. Msikilizaji, nilirudi zangu nyumbani ambako nilikutana na Sofia aliyekuwa amesimamisha gari nje ya nyumba akinisubiri. Alionekana ni mtu ambaye alikuwa na tabasamu. Nami niliweka tabasamu usoni, lakini moyoni kulikuwa na chuki haswa. Sikutaka kumuonesha kama tulikuwa na utofauti, huku nikisubiri yeye alianzishe ili nijibu mashambulizi. Si unajua wanasema mwanzae huumia pindi anapomalizwa. Kwa hiyo niliona napaswa kuchukua huu msemo na kuishi nao.
Siku hii kwangu niliona utofauti kabisa kwa Sofia, kwa maana hakuwa yule wa mwanzo. Alikuwa ni mtu mpya kabisa, kwa maana alinifanya kama vile ndugu yake wa tumbo ama mtoto wake. Tulicheka kiasi kwamba unaweza kusema hakukuwa na utofauti kati yetu. Mume wangu akapiga video call, tukazungumza kwa pamoja, kila mmoja alikuwa na furaha mno. Muda wa chakula ulipofika, ni mimi na yeye ndio tulishirikiana kwa pamoja, tukapika, tukala, yani ilikuwa ni raha mtupu. Nikajikuta natamani Sofia aendelee kukaa katika eneo lile, lakini nikajipa muda kuendelea kumsoma, yani kumchunguza. Nikamkumbushia kuhusu matukio yaliyopita, hasa lile la yeye kuumwa nami kushindwa kwenda kumtazama. Alicheka sana, akasema kwamba wifi, usijali, najua kwamba ulikuwa na hasira mno, ndio maana. Kweli Sofia, unajua nilikuwa ni mtu ambaye naona kama ulikuja kuharibu maisha yangu. Nimejifunza wifi, nimeona umuhimu wa kuheshimu au kumheshimu kila mmoja, kwa maana mwanzo nilikuwa nakuona huna lolote, huna maana yoyote katika familia yetu. Asante, nilisema. Haya ndio ilikuwa maisha yetu kwa siku ya kwanza, ambapo tulikula na kufanya mambo mengine muhimu pale nyumbani. Na usiku ilipofika nilimwambia Sofia kama ingewezekana basi aje tulale wote. Lengo langu likiwa ni kutaka kufunga dirisha, kwa maana nilihisi na yeye asingependa niliache wazi. Lakini haikuwa hivyo. Sofia alitaka niliache wazi, tena kwa kunisisitiza sana sana. Sababu kuu ambayo alikuwa anaisema ni kuweza kupata hewa safi ya Mwenyezi Mungu. Basi nilimkubalia, lakini nililala na nguo. Si unajua mkiwa mnalala wawili huwezi kujiachia ovyo, asije kuona akaenda kutangaza huko. Nakumbuka baada ya kulala mwenzangu usingizi wake ulikuwa ni wa maana mno, lakini mimi niliingilia katika ndoto kama kawaida. Niliota mume wangu amekuja pale nyumbani na amenipokea, kisha nilifanya naye mapenzi. Huwezi amini hiki ambacho nakuambia hivi sasa. Siku hii nilijikuta nazinduka nikiwa sina nguo. Yaani sina nguo hata moja. Yaani zote zilikuwa zimevuliwa na kutupwa hovyo chini, kama ambavyo ilivyokuwa kwa wengine wakifanya mapenzi kwa haraka. Ndicho kilichokuwa kwangu ese. Nguo zangu zilikuwa chini, alafu kibaya ni kwamba mimi pekee ndiye nilikuwa nimevulia nguo, ila sasa Sofia alikuwa anaupiga usingizi kwa raha zake, tena akikoroma haswa. Nikazidi kuchanganyikiwa, nikazidi kuhaha na kujiuliza kile ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa maana kama kawaida nilikuwa nimechafuka sehemu zangu za siri, kichwa kikaniuma mno, mwili ulikuwa umechoka sana, hasa mapaja yangu. Ilinibidi niokote nguo zangu, kisha nilienda kuoga hadi nilipomaliza na kurudi. Nikamkuta Sofia akiwa bado anaendelea kulala. Kwa kuwa ni usiku, sikutaka kumsumbua sana. Nililala zangu, lakini sikuacha kuwaza kwa kweli. Wakati mgumu ulikuwa mbele yangu. Wakati wa maswali yasiyokuwa na majibu ulikuwa mbele yangu. Kulipopambazuka, jambo la kwanza lilikuwa ni kuongea na mume wangu ambaye kama kawaida yake hakuacha kuniuliza kama nimeota ama la. Nami nilimsimulia kile ambacho nilikuwa nimekiota. Unaota ndoto za mapenzi kila siku baby, mume wangu alisema huku akiwa ameweka utani ndani yake. Alafu wewe ndio unakuota eti, ila nimekumisi kipenzi. Najua umenimisi mke wangu, nami nitarudi kukupa kitu chako. Aya, unajua jinsi gani nakupenda na naipenda hiyo fimbo. Sawa, usijali. Vipi, Sofia ameamkaje? Yuko poa kabisa, nilisema, na tukaendelea kupiga story za hapa na pale kuhusu kampuni zetu Na mambo mengine ya kimaisha. Kuhusu nini ambacho kilikuwa kimetokea au kitu gani ambacho nimekiota, sikuona kama napaswa kumwambia Sofia kwamba nimeota hiki na kile. Nilimficha kwa kuwa niliona aibu kusimulia. Hata hivyo, kauli ya mume wangu kusema kwamba watu ni wabaya, watu ni wazuri, bado ilikuwa katika kichwa changu na kugeuka kama msumari wa msisitizo kwamba nisiseme lolote kwa mtu yeyote. Siku hii ilipita ambapo nilienda kazini na Sofia nilimwacha pale nyumbani, lakini wakati wa kurudi nilipita tena barabara Magomeni. Jambo la kushangaza ni kwamba nilimkuta yule mzee katika eneo lile lile akiwa amejinamia. Nikawa ni mtu wa mawazo sana. Nilipotaka kusimamisha gari, ghafla simu yangu iliita na niliongea na mume wangu kwa muda sana hadi nikajikuta nampita yule mzee. Basi niliona nafika nyumbani na usiku ulipofika nilipiga story na Sofia hadi muda wa kulala, lakini sikuacha kulala na nguo. Kilichokuwa kikitokea ni mwendelezo wa mimi kuvuliwa nguo na kufanya mapenzi huku nikiwa nimechafuka katika sehemu zangu za siri. Hali hii ilikuwa siku ya kwanza hadi siku ya 15. Yaani hakuna siku ambayo nilikuwa naweza kupita bila kufanya mapenzi na mume wangu kisha nikawa nimechafuka sehemu za siri. Kwa siku hizi 15 ni kwamba nilikuwa nikipita barabara ya Magomeni na kukutana na ule mzee katika eneo lile lile, lakini kila nilipotaka kusimamisha gari simu yangu iliita. Mume wangu ndiye alikuwa akipiga. Hapo angenipigisha story za hapa na pale hadi ningeshindwa kusimama au kumuongelesha mtu yeyote, hasa yule mzee ambaye nilitamani sana kugundua ni kitu gani ambacho anakaa pale chini au ni kwa sababu gani alikuwa majira kama yale yuko pale. Hali hii ikanipelekea maswali mengi sana kwangu. Nilikuwa najiuliza, kwa nini namuona yule mzee alafu nikitaka kusimama ili nifanye naye mazungumzo simu yangu inaita na ninashindwa kabisa kutopokea? Kwa nini naota ndoto moja kila siku alafu asubuhi lazima mume wangu aniulize kwamba nimeota nini na huwa namsimulia tu? Nani ambaye amekuwa akinivua nguo mara kwa mara? Maswali haya na mengine kadha wa kadha yaliendelea kupita katika ubongo wangu, lakini sikupata majibu kamili ya kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kuzidi kuwa na msongo wa mawazo kupitiliza, niliamua kumshirikisha Sofia kwa kuwa nilishaanza kumwamini. Nilimsimulia kuhusu ndoa ambayo nilikuwa naiota, lakini kuhusu yule mzee sikuwahi kumwambia kwa sababu sikutaka kuharibu kanuni kutoka katika katiba mahusiano iliyofanyiwa marekebisho mwaka 1999 ikisema katika kifungu cha 7b, usidiriki kutoa siri zako zote kwa wifi zako. Kanuni hii kwa siku ile niliamua kuishi nayo. Eti nikuulize tu msikilizaji wangu, wewe huwa unatoa siri zote kwa wifi zako? Eti binti? Wewe mama, huwa unatoa siri zote kwa wifi zako? Basi hata kaka au baba unayenisikiliza, usitoe siri zote kwa shemeji zako. Haya, hili likawa swali. Kwa hiyo wifi aliniuliza kwamba unaota kila siku? Nikamwambia acha tu, tatizo lako unalala sana, hujui nini kinatokea. Ah, wifi bwana, kazi zinakuwa nyingi, halafu hata hivyo nachelewa kulala. Basi ndio hivyo, lakini huwa na muota kaka yako tu, wala si mtu mwingine yeyote. Bora hivyo, maana kama ungekuwa unamuota mtu mwingine ingekuwa ni hatari zaidi. Acha tu, sijui hata nifanye nini. Kufanyaje? Yaani kufanya nini hapo Zamda? Subiri kaka aje akuondoe hamu. Musosomolane, maisha ile endelee. Wifi alinishauri.
Haukuwa ni ushauri wa maana, lakini sikuwa na jinsi, ila nilimwambia kwamba asidiriki kumwambia Kazumar kama nimemsimulia ile ndoto. Nakumbuka nilimwambia haya maneno majira ya asubuhi wakati naelekea kazini, huku yeye nikimwacha pale nyumbani. Sasa nikataka kufanya uchunguzi, nikitaka kuzungumza na yule mzee, kwa maana nilimuona ndio anaweza kunipa ufumbuzi wa kile ambacho nilikuwa napitia. Kwa kuwa nilijua alikuwa anakaa wapi kwa muda ule wa jioni, nikajiambia kwamba baada ya kumaliza kazi zote pale ofisini lazima nipitie, na kitu cha kwanza ambacho nitakifanya ni kuzima simu, kwa maana nilijua ile ndio ilikuwa sababu ya mimi kushindwa kusimama na kuzungumza naye. Ndiyo, niliamini hivyo kwa sababu haiwezekani kila siku nikiwa nakaribia lile eneo ni lazima mume wangu apige simu. Nikasema ni muda wa kujiongeza. Ama kwa hakika nilijiongeza sana. Jioni ilipofika niliondoka zangu kazini. Nilipofika katika gari nilizima simu kisha nikaanza safari kama ilivyokuwa kawaida yangu. Niliendesha gari hadi sehemu ambayo namkuta yule mzee. Kwa bahati nzuri alikuwepo kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini simu yangu haikuita tena kwa kuwa niliizima. Nikasogeza gari pembeni na kusimamisha. Niliteremka kumfuata yule mzee ambaye alitaka kuondoka. Mzee samahani, nilisema huku nikiendelea kupiga hatua. Naye alisimama na kugeuka akanitazama. Umefuata nini? Swali lake la kwanza lilikuwa ni hili. Vidole vyangu vilikoma kwa maana nilividosha huku nikitafuta jibu sahihi la kumjibu huyu mzee. Ili nibidi nizungumze naye kile ambacho kimenileta. Nikasema, nimekuja, nataka tuzungumze, kuna mambo ambayo yananisibu babu. Kila siku umekuwa ukinipita kama hunijui, unaongea na simu tu. Kumbe babu ulikuwa unaniona, una maya umwene na kakwendo wako, yaani utajua mwenyewe kikojozi wewe, aliniambia yule mzee. Nikajikuta naangua kicheko kisha nikasema, nisamee mzee wangu, kuna muda nilitaka kusimama kweli, lakini simu ilikuwa inaita, kwa hiyo nikawa nashindwa hata kusimama. Nisamee babu. Umeshajiandaa kuwa mama? Yule mzee aliniuliza. Lilikuwa ni swali ambalo liliniacha mdomo wazi. Nikamtazama mara moja, mara mbili, kimoyo kilienda kasi mno. Babu, unamaanisha nini? Nilimuuliza. Niliona mzee akinisogelea kisha alishika tumbo langu na kusikiliza kama sekunde 50 hivi. Kisha alitoa na kunitazama usoni akasema, una mimba ya siku 13. Amekuwa akija kufanya nawe mapenzi, ila utajifungua kiumbe cha ajabu sana, mzee alisema. Kisha huyo aliondoka zake. Hata nilipomuita hakusimama. Nikabaki njia panda. Mimba ambayo anaizungumzia ni ipi? Maana nilikuwa na tumbo la kawaida. Halafu sikufanya mapenzi na mume wangu tangu alipoondoka. Nilibaki eneo lile nikiwa nimesimama, nimeshikwa na butwa mno. Sikuelewa mzee alikuwa anamaanisha nini. Sikujua ni nini haswa kilikuwa kinaendelea. Kwa sasa au kwa kifupi, nilikuwa nimechoka sana, kwa maana nilikuwa katika wakati mgumu wa kukubaliana na ukweli kwamba nilikuwa na ujauzito. Lakini siku 20 mbele ndipo nilipopata majibu kamili juu ya kile ambacho mzee alinieleza. Nilieleza ni jinsi kwamba nilikuwa na mimba kweli, ila kujua ya nani ndio ilikuwa ni kisanga, kwa maana mume wangu alikuwa bado hajarudi pale nyumbani. Nikawaza lipi muhimu kwangu, ni kutoa ili kuficha aibu kama kuiacha? Lakini kama ningeiacha basi lazima mume wangu angetaka kujua ile mimba ilikuwa ni ya nani, kama yeye mwanaume hakuwepo nyumbani. Lakini ilikuwa ni ya nani ile mimba? Hili Likawa ni swali zito ambalo lilinipa wakati mgumu kwamba kitu gani ambacho ningefanya. Na kuuliza wewe msikilizaji kwamba ungekuwa wewe ni Zamda, ungechukua uamuzi gani? Lakini kumbuka mzee ameshakuambia kwamba utajifungua kiumbe wa ajabu. Upande wa pili, ndoa inakuhitaji. Kibaya ni kwamba mwanaume alikuwa nje ya nyumba kwa zaidi ya mwezi, kwa hiyo hamkufanya mapenzi. Je, ungekuwa Kazimar ungelipokeaje? Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kufuatilia simulizi hii nzuri kabisa, ikiwa ni season 1 mwaka 2024, tunaendelea kama kawaida. Basi bwana, mwanzo mpya wa maisha ya hofu na wasiwasi jumlisha mashaka ulianza. Ulikuwa ni mwanzo ambao ulinihitaji niwe makini sana, lakini maamuzi nitakayochukua, maana sikujua hatima maisha yangu. Nilikuwa ni mtu wa mawazo. Hata ninapokwenda ofisini sikuacha kuwaza juu ya ile mimba ambayo niliona sipasi kumwambia Sofia ama mume wangu bila kushirikisha watu wangu karibu katika maisha yangu. Mtu pekee ambaye nilikuwa nazungumza naye kwa sana na kumshirikisha mambo yangu alikuwa ni Agi. Kwa bahati mbaya naye nilitukana mamba kabla hata sijavuka mto. Nilikuwa ni mzazi kwa Agi ambaye alikuwa mkunga, hivyo nilimtusi pasi kujua bado uzazi upo. Sikujua nini kitakuja mbele yangu. Sasa nikasema nitarudi kuzungumza naye, nitamueleza kwa uchache kile ambacho nilikuwa napitia, na kama angetaka nimuombe msamaha basi ningefanya hivyo kuliko kukurupuka na kumwambia mume wangu kwamba kuna hili na lile wakati bado sijaomba ushauri. Unajua, nilikuwa katika wakati mgumu sana. Sijui unanielewa ninaposema nilikuwa katika wakati mgumu. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa sijui nafanya nini ili kuficha kile ambacho kinaendelea. Kibaya ni kwamba mara baada ya kujijua kwamba nilikuwa na ujauzito, hata ile ndoto ambayo nilikuwa naota haikuwa hivyo. Nilikuwa sioti tena. Hata niliposema siku fulani nifunge dirisha labda mambo yangejirudia, yaani kuna sura ya kutisha kama siku ile niliyokusimulia, haikuwa hivyo. Sasa can you imagine, au vute picha kwamba nilichanganyikiwaje? Vuta picha, unageuka kuwa Bikira Maria kupata mimba pasi kufanya mapenzi na mwanaume. Ni nani ambaye angeweza kukuelewa kwamba ulikuwa hufanyi mapenzi? Wakati mgumu huo, wakati ambao nilichanganyikiwa mno. Nakumbuka nikiwa ofisini siku moja alikuja mwanaume wa makamo hivi ambaye hata sikujua ni nani, lakini alipofika alimkabidhi msaidizi wangu bahasha. Kwa siku hii msaidizi hakuwa mwingine bali alikuwa ni Agi. Yeye ndiye alikuwa mahala pake akifanya kazi kutokana na mhusika mkuu. Kutokana na mhusika mkuu kuugua, hivyo hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kukaa pale huku nafasi yake ikizibwa na mwanamke mwingine ambaye hata sikumjuaga. Baada ya Agi kupokea ile bahasha, aliileta hadi kwangu, nami nilichukua na kuweka pembeni pasi hata kuifungua. Nilijiambia kwamba nitafungua nikiwa huru zaidi kutokana na kuamini kwamba nilikuwa nimetengwa na kazi. Agi baada ya kunikabidhi alitaka kuondoka, lakini nilimsimamisha huku lengo langu likiwa ni kutaka tuzungumze kuhusu hali ambayo nilikuwa napitia. Usiondoke kwanza Agi, nilisema naye, kisha akasimama na kunitazama. Kuna nini bosi? Kwanza nataka kujua Agi, kuhusu nini? Aliniuliza. Nilijikuta na dosa vidole vyangu kutokana na aibu ambayo nilikuwa nayo katika uso wangu. Nikamtazama Agi kwa kuibia hivi huku niking'ata peni ambayo ilikuwa mkononi, kisha nikasema, kuhusu ile siku ambayo niliongea na wewe pale Tifan. Bosi, achana na hizo mada, nadhani tuzungumze mengine. Agi Alizungumza huku akiwa ameweka sura ya mbuzi. Nikafahamu kwamba alikuwa amechukia kitendo ambacho nilikifanya mara baada ya mimi kumshushua na kumtia vikodobwa. Ilinibidi nijutame nikiwa kama muungwana mwenye shida zangu. Si unajua shida ndizo huleta unyenyekevu. Mara baada mimi Hapana Agi, najua sasa hivi hunipendi kwa kuwa nilikusema vibaya. Fanya wewe, ungekuwa ni mimi kwa yale matusi ya siku ile, ungejisikiaje kwa maneno kama yale? Ndiyo, ningejisikia vibaya, lakini nisamehe Agi, nisamehe na naomba nikushirikishe hili, nilisema, kisha nikasubiri jibu kutoka kwa Agi. Agi alikuwa na roho ya mzungu, tena sio mzungu wa yule wa mlete mzungu, bali alikuwa ni mtu wa kukunjua roho, alafu hakuwa na mambo mengi sana. Naweza kusema huyu alikuwa ni mwanamke ambaye kinyongo kwake kilikuwa pembeni. Maswala kununanuna kama mchuzi uliowekwa binzari hakuwa nayo. Alikuwa ni mtu mwenye kucheka muda wote, mpenda amani na mstaarabu aliyepitiliza. Siku hii nilithibitisha hii, maana alikubali kunipa sikio lake na kunisikiliza kile ambacho nilikuwa nacho. Nilimsimulia mwanzo mwisho wa simulizi yangu fupi, kuanzia kumuona yule mzee hadi kushika mimba. Agi akibama. Kwa hiyo imekuwaje sasa na mwana? Aliniuliza. Sijui Agi, yaani sijui kabisa. Hapa nachanganyikiwa na sielewi nafanya nini hamini. Kazi ipo kweli. Na vipi kuhusu kuitoa? Agi, kutoa tena? Ndiyo, fanya hivyo. Ujue nilikuwa natafuta mtoto. Nilikuwa nina shida na mtoto muda mrefu sana. Shida si mtoto, ila shida ni kwamba unampataje huyo mtoto katika mazingira yapi? I say, unajua hadi nashindwa niongee kitu gani. Utazaaje kiumbe wa ajabu? Na hata kama asingekuwa kiumbe wa ajabu, hivi ungekuwa wewe ni mwanaume, ungeelewa nini katika hili? Agi aliniuliza. Sidhani nisingekuja kuelewa hata iwe vipi. Unahitaji kuchukua hatua. Kama hujawahi kutoa mimba, basi hii toa. Kesho nitakupeleka kwa daktari mmoja hivi. Huyo anatoa tena kwa haraka mno. Ni hela yako tu, Agi aliniambia. Mwanzo nilikuwa mbishi, lakini Agi alinifafanulia huku akiniambia kwamba kwa maisha sasa hivi imekuwa ni fashion kwa wanawake kutoa mimba. Hakuna ambaye anaogopa. Siku hizi imekuwa kawaida kabisa kutoa mimba, tena kuna vifaa kabisa vya kisasa. Kwa hiyo sitoweza kufa mimi. Mara kwa mwisho kusikia mtu ametoa mimba akafa ni lini? Wanaokufa ni huko kijijini, ila mjini wanakufaje sasa? Labda usiwe na hela. Ukiwa na hela unakuwa salama tu, muda mchache unaendelea na shughuli zako. Kwani wewe ulishawahi kutoa? Sikuwahi kutoa, ila dada yangu alitoa. Ndio maana nakuambia kuna huyo daktari nikomesha, nielewe mimi mwali, aliniambia Agi. Unadhani kwa maneno kama haya yake ningechomoka vipi wakati nilikuwa nina shida? Basi nilikubaliana naye. Niliona kwamba yupo sahihi kwa kile ambacho alikuwa ananieleza. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na wazo kama la kwake kwamba nitoe ile mimba, ingawa nilikuwa sijui wapi sehemu ya kuanzia. Basi tukazungumza mambo mengi huku tukikubaliana kwamba ifikapo kesho tutaenda kwa daktari kutoa ile mimba. Ingawa nilikuwa natafuta mtoto kwa kweli, lakini katika hili nilijiweka pembeni. Ule ulikuwa ni mtego ama wakati mwingine mgumu katika maisha yangu, wakati ambao ulihitaji maamuzi ya kikatili kama haya. Sikupenda nimpoteze mume wangu. Sikuwa tayari kuona mtu ambaye anasakamwa na kuzaa mtoto wa nje ya ndoa, lakini pia mtoto ambaye ana umbo la ajabu. Uchaguzi ulikuwa ni kwangu, kunyoa ama kusuka. Nakumbuka baada ya mazungumzo yetu Agi aliondoka, nami nilipitia ile barua ambayo aliileta ikiwa katika bahasha. Ilikuwa ikihusu watu wa halmashauri ambao walitaka kuingiza kampuni yetu katika mfumo wa kisasa wa ulipaji kodi. Hivyo niliipeleka moja kwa moja kwa mhasibu, yeye ndiye angejua anafanya kitu gani. Muda wa kwenda nyumbani ulipofika, nilifunga safari na kurudi nyumbani ambako nilikutana na Sofia ambaye alikuwa amesimama sebuleni huku akielekea kulia na kushoto. Alionekana kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi. Bahati mbaya sikujua ni nini ambacho kilikuwa kinamfanya awe katika hali ile. Mimi nikaamua kumuuliza, kuna nini Mwaya? Mbona umekuwa kama mtu ambaye hauko sawa kiasi hiki? Ndiyo, siko sawa. Kwa nini? Kaka ameniambia kwamba nirudi nyumbani, anatakiwa kuja Steve. Unamaanisha yule dereva wa daladala au kuna mwingine? Ndiyo. Kwa nini sasa? Nilimuuliza, lakini ghafla simu yangu iliita. Nilisimamisha mazungumzo na Sofia kisha nikaitazama simu yangu. Alikuwa ni mume wangu ambaye alipiga ile simu. Nikaamua niipokee ile simu na kuweka sikioni. Mume wangu kipenzi. Utamu wa mimi. Nina imani uko poa mume wangu. Ndio. Ila nilikuwa nimetoka kuongea na Sofia hapo na ninaona anapaswa kwenda nyumbani mara moja, then hapo nyumbani atakuja Steve. Kwa nini mume wangu? Nimeona hivyo. Hata hivyo yeye atakuwa anakupeleka kazini na kukurudisha. Si unajua tena kuendesha gari muda mwingine kunachosha akili na mwili, Si ndio? Mume wangu aliniambia. Steve Tizo alikuwa ni miongoni mwa madereva wetu ambao tumewaajiri katika daladala. Hivyo kazi yake kubwa ilikuwa ni kupeleka abiria katika kituo cha Mtwara mjini hadi Naliendele. Lakini leo hii mume wangu ananiambia kwamba anatakiwa kuja pale nyumbani. Nilishikwa na butwaa, sikujua ilikuwaje na lengo haswa lilikuwa ni nini. Kwa kuwa yule ni mume wangu, ilinibidi nimkubalie tu. Basi msikilizaji, baada ya kuongea na simu na mume wangu, nilirudisha macho kwa Sofia ambaye alionekana kama hataki kuondoka pale nyumbani, hasa kwa usoni, lakini ndani ya moyo wake alikuwa akizungumza mambo mengi sana. Nimekutana na vipimo vya mimba mle ndani na inaonyesha kabisa kuna mtu ana mimba. Ni vya kwako? Sofia aliniuliza. Mimba? Vipimo? Umeona wapi? Ndani kwako chumbani. Vile ni vya kipindi kile mlichokuwa mnanisumbua mnataka mtoto. Nilizuga kwa maana sikutaka Sofia ajue lolote lile. Ndiyo, na niliona niko sawa kabisa, lakini katika hili nilijikaza sana. Siku hii bwana, nililala zangu huku nikiwa na mawazo kwamba asubuhi kutakapopambazuka, jambo la kwanza ni kuondoka pale nyumbani, kisha kuelekea hospitali kwa ajili ya kuongea na daktari, kisha kutoa ule ujauzito. Nilifanya iwe siri na niliweza katika hili kwa maana sikumshirikisha Sofia ambaye alionekana kuwa na pirika pirika kwa siku ile. Nakumbuka nililala vizuri kwa masaa mawili ya mwanzo, ila ilipofika saa 10 usiku niliota naitwa, lakini sauti sikuwa naijua ilikuwa ni ya nani. Ilikuwa ni sauti ambayo ilinipita katika masikio yangu ikiwa ni kali mno. Zamda! Zamda! Sauti hii ikazidi kuzama kwenye ngome masikio. Nilishtuka ghafla kutoka usingizini. Jasho lilikuwa likinitiririka, mapigo ya moyo hayakuacha kwenda mbio. Kwa kuwa nilikuwa nalala na Sofia, nilijaribu kumwamsha, lakini mwenzangu alikuwa mbali, hivyo hakuamka kabisa. Nikiwa naendelea kumwamsha, ghafla sauti ilirudi tena, huku safari hii ikitokea katika chumba ambacho mama alikuwa analala. Hii sasa haikuwa ndoto ambayo nilikuwa nimetoka kuiota muda mfupi uliopita, bali ni maisha halisi, na nilisikia sauti hii ikiita kwa nguvu mno. Zamda!
Zamda, nifuate. Usimwamshe Sofia. Nifuate. Sauti iliendelea kunisisitiza. Licha kujikaza pale kitandani huku nikiendelea kujikunyata, lakini nilijikuta nanyanyuka kimiujiza na kuteremka katika kitanda. Kisha nilianza kupiga hatua nikifuata ile sauti ambayo ilitoka chumba cha pili. Niliendelea kupiga hatua hadi nilipofika katika mlango. Nikafungua, kisha nilitoka nje, lakini sikuacha kutetemeka. Nilikuwa naogopa mno, kwa maana ule ulikuwa ni usiku. Kiza nje kilikuwa kimetanda, huku nikisikia sauti za mapaka ambao sikujua alitokea wapi, sababu ya pale nyumbani hatukuwa na mapaka wa aina yoyote ile. Miguu yangu ilipiga hatua na hatimaye nilifika katika kile chumba cha mama. Kisha nilifungua mlango na kuingia ndani. Nilipofika sikuamini kile ambacho nilikuwa nakiona mbele yangu. Alikuwa ni mume wangu. Alikuwa ni Kazumar, lakini alioza mno. Funza walikuwa kimnyonya usaha katika mwili wake huku akiwa uchi wa mnyama. Msikilizaji, nikasimama kwa muda huku nikitetemeka mno. Kurudi nyuma nilitaka na kwenda mbele nilitaka, lakini nguvu ya kufanya hivyo sikuwa nayo kabisa. Unajua, kwa jinsi ambavyo alikuwa akionekana natamani kukusimulia vizuri, lakini kwa kuwa sasa hivi ni usiku nawe unaweza kuogopa, acha nisikutishe, usije ukaota huku endako. Lakini fahamu ya kwamba mama yangu alikuwa anatisha mno. Kwenye mwili wake kuna sehemu alikuwa na nyama na mwingine kulikuwa na marengerenge kama mtu aliyeungua moto wa pumba hivi. Kwanza nilikuwa sio mimi ambaye nilikuwa katika eneo lile, yaani nafsi yangu ilikuwa imekufa kabisa kutokana na uoga ambao nilikuwa nao. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwa kifupi, nilikuwa ni mtu ambaye nasubiri lolote lile litokee ili nijue hatima yangu ni ipi. Nilikuwa najua kwamba mama amekufa, ila namkuta mle ndani akiwa mbele yangu. Kijasho kilinitoka. Maamuzi sahihi ya kuchukua juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea sikuwa nayo kwa kweli. Nikajikuta napayuka. Mama! Sauti yangu ikatengeneza mwangwi na mama akanitazama huku akiwa ananisogelea. Awe? Labda sio nangu. Nilijiambia kwamba muda wa kukimbia huu, hakuna kitu cha kusubiri, ni kuchanja mbuga, hata kama yule alikuwa ni mama yangu. Sasa mguu wangu wa kulia ukarudi hatua moja nyuma, mguu wa kushoto ukafuatia, lakini nilisikia mama akisema, Zamda mwanangu, usikimbie, usikimbie, mimi ni mama yako, ni mimi mama yako. Mama, umeingiaje? Nimekuja kukupa msaada, nimekuja kukusaidia, nimekuja kukusaidia, mama alisema. Sasa mama, mbona unanitisha? Sikutishi, ila nimekuja kukupa nguvu, nimekuja kukusaidia mwanangu. Najua upo katika vita nzito sana, unapambana. Fanya juu chini, uondoke katika hii nyumba. Mama, niende wapi? Toa hiyo mimba, achana na mali zao, nenda kaishi maisha mengine, kwa maana wanataka kukua. Hiyo mimba ukikaa nayo hadi siku unajifungua ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Mama, ndio nimekuambia hivyo. Kwa hiyo mimi niende wapi mama? Fumba macho yako, nitakwambia uende wapi, mama alisema. Nami nilifanya kama ambavyo alikuwa ameniambia mama kwa kufumba macho. Nikakaa dakika ya kwanza kusubiri naambiwa nini. Dakika ya pili ikapita pasi hata kusikia kitu ambacho nataka kuambiwa. Ikapita dakika ya tatu, hakuna ambacho nataka kuambiwa. Nilishangaa hadi dakika ya tano. Mwisho nilifumbua macho yangu, lakini mbele hakukuwa na mama, bali ni kiza kizito ambacho kilikuwa mbele yangu kutokana na kuzimika kwa umeme. Nikaangaza kulia na kushoto hadi nje, lakini sikufanikiwa kuona kamwe. Nilitazama pia katika uvungu, lakini nako sikuona.
Nikazidi kuchanganyikiwa. Ikiwa katika sintofahamu, ghafla nilishikwa bega la kulia, nikajikuta napaza sauti kwa hofu na woga. Mama! Kumbe aliyekuwa nyuma yangu alikuwa ni Sofia. Umenitisha, nilisema huku nikihema juu juu. Kuna nini? Mbona umeamka na uko huku wewe mwenyewe? Alisema Sofia kwa sauti hivi huku akinitazama. Nimejikuta tu niko hapa. Kwa nini? Sijui hata, ila nilikuwa nasikia sauti. Sauti ya nani? Hata sijui, ila ni kama kulikuwa na mtu hivi ananiita, lakini sikujua ni nani. Pole kipenzi, kesho nitaongea na kaka ili Steve awe analala hapa. Nadhani hutakuwa unashtuka shtuka hivi, Sofia alisema. Sikutaka kumwambia ukweli kwa kuhofia kwamba angeleta mambo yake mengine ambayo angeharibu kile ambacho nilikuwa nimekiona muda mfupi uliopita. Basi tulirudi tena kitandani kama ilivyokuwa kawaida yetu, lakini nilikuwa nawaza mno juu ya kile ambacho kimetokea. Mambo sasa yakawa yameingiliana mno. Wakati mzimu wa mama ukiniambia kwamba natakiwa kutoroka, ndio upande wa pili wa kichwa uliwaza kuhusu kutoa mimba ambayo ilikuwa tumboni mwangu. Lakini pia Sofia anasema anataka kumleta Steve pale nyumbani. Basi nilijihisi kuchanganyikiwa sio kitoto. Nisikufiche msikilizaji, usiku huu sikulala kabisa, kwa maana kile ambacho nilikuwa nimekiona, yani sura ya mama, ilikuwa ikinijia akilini kwa kiasi kikubwa mno. Maneno yake yalikuwa kijirudia rudia ndani ya kichwa changu. Natakiwa kwenda kuongea na Agi kesho. Yeye ndiye atakayeniambia nifanye nini ili kujua hatima ya maisha yangu. Ndio natakiwa kuongea naye kwa kweli, kwa maana haya ambayo napitia sasa yamezidi kunitisha. Nilijiambia na kujipumzisha ili nisubiri kupambazuke mazima. Mungu si Sofia wala Mungu si Athumani kusema kwamba asingefanya jua lisinifikie na kusafisha macho yangu. Hatimaye asubuhi ilifika na niliongea na Sofia kuhusu kwenda kazini, huku naye akiniambia kwamba ataondoka kwenye majira saa 5 hivi. Kwa hiyo huyo Steve sijui nani anakuja saa ngapi. Nilikuwa nimemuuliza Steve kwa makusudi, sababu si unajua tena kama yeye angekuja ndio ingekuwa rahisi sana kwangu mimi kuweza kutoroka pale nyumbani. Kwa hiyo sikuona kama sikuwa na sababu ya kumwaminisha Sofia kwamba uwepo wa mtu ambaye alipanga kumleta ulikuwa ni sahihi na mzuri. Steve atakuja muda wowote, atakupigia simu, hata usijali. Oh, okay. Hakuna shida, ila nitakumisi. Hata mimi mwenyewe pia nitakumisi hizo stori zetu jamani sana, lakini usijali, naliendele si hapo tu. Nikiwa nimekumisi najiachia na kuja. Basi poa, jichunge tu mke wangu, Sofia alisema. Nilijichekesha kinafiki kisha huyo niliondoka zangu. Baada kuondoka nilifika kazini kwangu ambako nilizungumza na mpendo wangu Agi, nikamsimulia kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku wa jana na mpango wa mume wangu dhidi ya kumleta Steve, huku nikimwambia kwamba nataka kumtumia Steve katika kunichukua kutoka pale nyumbani hadi eneo ambalo mimi ningeona lingefaa, kisha yeye angerudisha gari nyumbani. Maisha pale nyumbani nimeachoka Agi, nimechoka na naishi kama mtumwa. Kama nilivyokuambia jana, nilitokea na mzimu wa mama akaniambia kwamba mimba niitoe alafu niache kila kitu katika ile nyumba ili kwenda kuanzisha maisha mengine, na naona ni wazo ambalo linafaa kabisa. Kwa nini wanitese wakati njia ya kutafuta amani inaonekana? Nilisema, lakini machozi hayakuacha kunidondoka. Nilikuwa na maumivu katika hili. Nilikuwa naumia mno, kwani nilijua nampoteza mtu ambaye nilikuwa nampenda kupindukia. Nilikuwa nafanya jambo ambalo lilinilazimu kufanya hivyo ili kunusuru maisha yangu na si vinginevyo. Mimi bado sijaelewa. Ina maana unataka kuacha mali na kila kitu? Ndicho ninachokiwaza. Yaani nataka nitoe hii mimba, niache mali na niishi maisha yangu ya amani. Sina furaha, nimekonda, nimepungua, wakati kuna maskini huko nje wananenepa na kufanya mambo mengine vizuri tu.
Kwanza huyu Steve atakubali kweli? Na una uhakika kwamba hatosema kwa mume wako wapi amekupeleka? Hilo naliwaza sana, lakini sidhani kama itakuwa ni jambo baya kwangu. Ndiyo, na hata kama akisema itakuwa tayari ameshachelewa. Atakuwa amechelewa, kwa hiyo halitakuwa jambo baya kabisa. Nilimwambia Agi, kisha nilifuta machozi ambayo yaliendelea kunitoka. Agi alinielewa, ambako sasa aliamua kubadilisha maamuzi kwamba alinitazama jinsi ambavyo nilikuwa nadondosha machozi, kisha akasema, kwa kuwa wewe ni mjamzito, basi nakupa namba dada yangu. Ili iweje? Unatakiwa kuchukua maamuzi siku hii ya leo. Sasa mimba haitoki kwa siku moja. Unatakiwa kwenda huko kwake kujisikilizia. Yupo wapi yeye dada yako? Yupo Kitangali. Utaenda kuishi huko, yani hata mimba pia utaenda kutolea huko huko. Sijui kama unanielewa. Ah, sawa. Hakuna shida. Nilikubali au kukubaliana naye. Mpango sasa ukawa umeiva kabisa, kwa maana niliongea na dada yake Agi, akaniambia kwamba anaweza kukamilisha kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Nikamtumia kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika na mwisho nikamwahidi kwamba kwenye majira saa 10 usiku ama kesho asubuhi naweza kufika Kitangali. Naye akanieleza kwamba hakuna shida yoyote ile, ninayesubiriwa ni mimi tu na maamuzi yangu. Tangu nilipoongea na huyu dada, niliona kama nimeanza maisha mapya hivi yenye furaha, kwa maana niliporudi nyumbani nakumbuka kwenye majira saa 10 hivi alikuja Steve na niliamua kumfungukia kila kitu. Hakuna hata kimoja ambacho niliamua kumwacha kumweleza. Nilifanya hivi kwa lengo kwamba anipe msaada wa mimi kuondoka mule ndani. Nilichoshwa na yale maisha. Nilikuwa sina amani hata chembe katika moyo wangu. Kibaya ni kwamba maneno ya mama iliendelea kuishi katika kichwa changu kwa siku nzima. Steve hakuwa na mambo mengi, bali alinielewa. Alikuwa ni kijana ambaye mtanashati na muelewa kufika. Kitu ambacho aliniambia ni kwamba sitakiwi kurudi nyuma katika maamuzi yangu ambayo tumeyapanga. Nami nikamhakikishia kwamba hakuna kitakachoharibika, kwa maana nimeamua kuanzisha maisha yangu mengine kabisa. Ilipofika saa 1 jioni wa Kurungwa, tulianza safari ya kutoka katika mji wa Mtwara mjini kuitafuta Kitangali, huku Steve akiwa ni dereva, nami nilikaa kwa nyuma ili kumpa umakini wa kutokumuuliza maswali, na hata kama nikichoka basi nipate kujilaza. Si unajua tena ukiwa na kibendi alafu kibendi chenyewe hakieleweki, mara niambie kiumbe wa ajabu, mara nikijifungua ndio utakuwa mwisho wa maisha yangu. Yaani nilikuwa nachanganyikiwa. Niliona hili ndio lilikuwa la muhimu zaidi. Basi mwendo ulinoga bwana. Nakumbuka nilipita nyumbani kwa kina Sofia, yani na liendele kama saa 1 na dakika 45. Kisha tuliendelea na safari kama ilivyokuwa kawaida. Ilikuwa ni safari ambayo kwanza ni ndefu na yenye kuchosha, ukizingatia kwamba nilikuwa na ujauzito. Gari lilitembea kwa kasi mno. Steve alikuwa ni mtaalamu haswa, lakini kuna muda nilichoka, na nadhani ni katika maeneo ya Nanguruwe pale usingizi ulinipitia. Nikaegesha mgongo wangu katika kiti na kulala, huku Steve akiendelea kuendesha gari. Haukuwa usingizi mtamu kama unavyojua usingizi wa safarini. Mara hafla niliamka na kuita, Steve, tumefika wapi? Nilizungumza pasi kumtazama Steve ambaye alikuwa akiendesha gari. Kimya kikapita pasi hata kujibu. Nikauliza tena kwa mara ya pili, lakini hakujibu, kitu ambacho kilinifanya nipatwe na hasira. Nikataka kumpiga kichwani. Nilijiinua kidogo na kupiga mkono wangu katika kichwa chake, naye aligeuka kunitazama. Matongo mwenu. Macho yangu yalikutana na mume wangu akiwa ameshika usukani huku akiendesha lile gari. Tena safari hii aligeuza, yani tulikuwa tunaelekea kule ambako tulitoka. Mume wangu? Nilisema kwa sauti bwana. Nilisema kwa sauti kubwa, nisijue nachukua maamuzi gani. Msikilizaji, Hii ni sehemu ya 6 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue, iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Tukutane katika sehemu ya 7 ili tuje tufahamu ya kwamba mara baada Zamda kumjua kwamba aliyekuwa anaendesha gari ile ni mume wake na si dereva Steve tena, na tayari safari ilikuwa imegeuka, yani muda ambao alitazamia kwamba wanaelekea kijiji kingine, ile safari ilikuwa inarudi nyuma. Nini ambacho kitatokea? Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa wafuasi ambao wanafuatilia simulizi zetu hapa hapa ndani ya Emotion Worlds, simulizi za sauti. Langu jina ni Emmanuel Chilimo, inayepatikana kwa nambari za simu 0657 20 31 46. Karibu na endelea kuwa nami.